Video hii nimeirekodi makusudi kwa ajili ya kuwaelezea watu namna robot wetu anavyotuingizia faida kila siku. Kwa sababu pia nimerekodi kwa sababu nyingine ya pili. Kuna watu ambao wanaamini kabisa katika Royal Q lazima ushirikishe watu ndipo upate pesa, lakini hicho kitu sio kweli. Sio kweli kwamba ukipata Royal Q au ukijiunga na hii biashara ya Royal Q lazima ushirikishe watu ndipo upate faida. Bila kushirikisha watu hutopata faida. Hicho kitu naomba mtoe kabisa katika ufahamu wenu wa akili. Hakuna kitu kama hicho. Ila tu kuna pande mbili za kujipatia kipato. Upande wa kwanza ni wa kushirikisha watu, upande mwingine ni wa kutrade. Na pia hukatazwi kufanya mojawapo au kufanya vyote ukishamiliki huo robot. Kwa hiyo ukiamua kufanya affiliate utafanya, ukiamua kutrade utafanya, ukiamua kufanya vyote utafanya. Ni biashara tayari unaye robot unaye. Kwa hiyo unaweza ukafanya vyote vile wewe unavyotaka. Ukiamua ufanye tu trade ni wewe mwenyewe utakavyotaka. Sasa kitu ambacho nataka sasa, kwa sababu mtu anakuambia bwana, Royal Q bwana wewe kule ni kushirikisha watu tu ndio unapata hela. Sasa hapa leo ndio utajua ukweli, kwa sababu anakuambia hivyo. Je, amekuonyesha kwamba kweli kweli ni kushirikisha tu watu ndio unapata hela? Amekuonyesha kwamba kwenye trade pakoje? Amekuja kukuonyesha kabisa kwamba hii Royal Q hii bwana hivi huku hamna kitu bwana hivi hivi. Sasa leo nimekuja kwa ajili ya kukuelekeza na kukuonyesha kwa vitendo ili uone Royal Q namna gani inakuingizia faida kila siku, hata kama hatujashirikisha watu. Kwa cha kwanza nitafungua Royal Q yangu. Fungua Royal Q yangu. Kwanza unakutana na hizi coin hizi. Na hizi coin. Hizi coin. Hizi ni coin ambazo tunazitrade hapa Royal Q. Sitazielezea sana kwa leo sababu na focus kwenye hicho kipengele cha kuonyesha hizo faida. Kwa hiyo hizi ndio coin ambazo tunazitrade na hata ukizigusa zinakupeleka moja kwa moja sokoni. Soko letu hilo hapo. Sasa niende kwenye hicho kipengele cha trading. Trading tunaiangalizia hapa kwenye revenue details. Hapo tunagusa, hapo ndo tunaona faida zetu. Kwa hiyo gusa kama hivyo unakutana na faida ambayo umeipata, ambayo unaipata kila siku. Sasa hapa robot huyu ameactivatiwa tarehe 10 mwezi wa 12. Hii tarehe 10 mwezi wa 12 ndio ameactivatiwa. Na faida zinaonekana kama hivyo. Tarehe 10 mwezi wa 12 aliingiza dola 1. Tarehe 11 mwezi wa 12 akaingiza dola 9. Tarehe 12 dola 3, tarehe 13 dola 15, tarehe 15 dola 6, tarehe 20 dola 0.78, tarehe 23 dola 5, tarehe 24 dola 2, tarehe 25 dola 2, tarehe 26 hapa ndo akapiga sasa akatengeneza dola 281 tarehe 26 hiyo, tarehe 27 dola 9, tarehe 28 dola 0 hiyo, tarehe 29 dola 0 hiyo hiyo, tarehe 30 dola 1, tarehe 1 dola hiyo, tarehe 2 dola 7, hivyo hivyo 12. Nafikiri mnaona kama mnavyoona dola 5, dola 12, dola 26, dola 9, dola 26, dola 26 tena, dola 105, dola 22, dola 72, dola 46 mpaka leo dola 8 hizo, wakati siku bado haijaisha. Kwa hii ndio faida ya trading. Sasa huyu mtu toka ameanza ile tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka jana mwishoni pale mpaka leo tarehe 1 mwezi wa tarehe 18 mwezi wa kwanza huu ametengeneza dola 742 hiyo hapo. Ndani ya hata hajamaliza hata miezi miwili, lakini ametengeneza dola 772. Hiyo ni upande wa trading tu. Na hapa kama unavyoona haijapita siku bila yeye kuingiza faida. Kila siku faida inaingia, kila siku faida inaingia. Upande huu ni upande wa kutrade. Ni robot ana trade hela yako na anakuingizia faida kila siku. Na hela yako iko safe kabisa, iko kule kule Binance. Na hichi mnachokiona hapa, hizi ni namba tu, kwamba kuonyesha kwamba Binance kule ametengeneza shilingi ngapi, ni namba tu. Hizi ni namba tu. Lakini pesa halisi iko kule Binance. Kwa hiyo hii dola 772 na 42, hii yote hii imejaa, iko pale spot pale. Ukiamua kuitoa ni muda wote P2P pale, unaelewa Binance muda wote. Kwa hiyo ndio faida ambayo imetengenezwa ndani ya huo muda wa mwezi mmoja na kitu, hata miezi miwili haijaisha, imetengenezwa dola 742. Sasa huyu anayekuambia kwamba ukiingia Royal Q lazima ushirikishe watu, sio kweli, sio kweli.
Sio kweli kabisa, ni uongo. Ni uongo kabisa. Royal Q huku kila siku unapata pesa, kila siku unapata pesa kama mnavyoona hapa. Kila siku pesa inatengenezwa kila siku. Na hapa sasa ndo ile inakuja kwamba bwana wewe una mtaji wa shilingi ngapi? Sio hilo, sio swali la msingi kwamba bwana robot kila siku ukiwa na dola 100 utatengeneza shilingi ngapi kila siku? Ukiwa na dola 500 utatengeneza shilingi ngapi kila siku? Kuna swali kama hilo. Sasa hilo swali ni gumu sana kujibu kutokana na hii hali ya soko ilivyo, yani kutokana na soko letu la cryptocurrency ilivyo, ni ngumu kujibu kwamba robot kila siku lazima kutengenezea labda dola 100 kila siku dola 100. Hapana. Kama mnavyoona hapa, mliona hapa dola 72 juzi, dola 22, dola 105, dola 26. Ni kulingana na soko, mwenendo wa soko jinsi unavyoenda. Kuna kipindi utapata sana. Kwa hiyo dola 100 hiyo hiyo utapata dola, kuna kipindi utapata dola 10, dola 100 hiyo hiyo kuna kipindi utapata dola 50, dola 100 hiyo hiyo kuna kipindi inaweza kukupigia ukapata dola 100 pia vile vile. Ni kutegemea na soko kama mnavyoona hapa. Kuna mfano kama hii hapa, kuna hii hapa, hii dola ngapi? Dola, kuna hii dola 200 na 81, 281. Lakini huyo huyo siku ya nyuma yake alitengeneza dola 2. Kwa hiyo unaona soko lilivyo. Siku nyingine akatengeneza dola 2, siku nyingine dola 5. Kwa hiyo huku ndo mwenendo ulivyo wa soko hivi. Kwa sikudanganya mtu kwamba oh, roboti lazima ushirikishe watu. Wewe kamtaji wako tume robot. Afu uone nini atakifanya. Ukiamua kushirikisha watu utashirikisha watu. Kwa hiyo huu ndio ukweli kuhusu huu robot. Kwa hapa nimewarekodia tu ili kuondoa hiyo kwamba, alafu upande wa affiliate sasa tunaangalizia hapa kwenye rewards, details rewards. Hapa ndio huo upande wa affiliate huo ambao ndio unasema kwamba lazima ushirikishe watu, ndio hii hapa. Sasa huyu toka ameanza kushirikisha watu, hii haingiliani na ile kule, amepata dola 92 tokea ile tarehe 10 mwaka jana mwezi wa 12 amepata dola 92, lakini kule kwenye trade kule kapiga dola 700 na kitu. Sasa unaona tofauti sasa kati ya trading na affiliate. Ukiamua kufanya vyote sawa, ila ninatoa, yani nimerekodi hivi kutoa ile dhana kwamba ukiingia Royal Q lazima ushirikishe watu ndio upate pesa. Sio kweli. Lazima ushirikishe watu ndio upate pesa, sio kitu cha kweli, sio kitu cha kweli kabisa. Na hizi notification mnazoziona hapa ndo robot yani kama kanunua kule hapa ndo anakuelekeza. Unaona kama hapa kumetokea notification ya pili hapa, ambapo ukigusa hivi ndio unakutana na kazi aliyoifanya. Kwa ina maana hapa kama amenunua kule Binance anakuonyesha kabisa amenunua. Kama hapa Matic imenunuliwa Matic, hapa ilikuja ikauzwa Gala, hii iliuzwa hapa tena imenunuliwa tena GMT. Kwa hiyo inakupa notification kila kinachoendelea. Huku sitaelezea sana ila lakini kipengele cha msingi nafikiri nimesha kiweka. Kwa hiyo mwenye kuelewa ataelewa. Milunzi mingi isikupoteze katika focus yako. Kama umeamua kufanya kitu kipokee, kifuatilie, fanya uhakiki we mwenyewe, ingia ndani ya biashara, endelea kutengeneza faida. Kwa sababu pengine wengine wanaweza kukupoteza. Kumbe labda ana platform yake nyingine anataka uingie kule ili upoteze, na wakati huku ni sehemu ambayo ni salama. Kwa hiyo karibuni sana, tuendelee kujifunza mpaka pale mtu mwenyewe atakaporidhika na kuamua kufanya maamuzi. Karibuni sana. Ukweli wa Royal Q ndio huo. Kwa ambaye ataendelea kubisha au kutokuelewa, basi hiyo ni yeye mwenyewe, lakini ukweli kuhusu capital, ukweli kuhusu kinachopatikana kila siku ndio hii. Ukweli kuhusu trading ndio huu. Ukweli kuhusu affiliate ndio huu. Kwa mwenye swali lolote labda hapa anaweza akauliza, japo tunaendelea kutoa masomo mengine.